Sheikh Saadi rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake asema wa fi hadhihi alayat, na katika aya hizi ambazo tumezisoma hizi za kwamba Mayahudi wameadhibiwa kwa sababu ya ufisadi waliofanya. Walifanya ufisadi wa kwanza, Allah kaleta umma ukawadhibu. Wakafanya ufisadi wa pili, Allah kaleta umma ukawadhibu. Kisha akawaambia wa in udtum udna, na mkirudi katika ufisadi na sisi tutarudi kuadhibu. Sasa asema Sheikh Saadi rahimahullah ta'ala, hadhihi alayat, hizi aya fiha at-tahdhir, mna ndani yake tahadhari, lihadhihi al-umma, kwa umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-amali bil maasi, umma huu kwamba usifanye maasi, usifanye ufisadi huu umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lialla yusibuhum ma asaba bani Israil, ili na wao umma huu pia usiwafikie yale yaliyowafikia bani Israil. Amaliza maneno yake kwa kusema fa sunnatullahi wahida, kwa sababu sunna, nidhamu, amri, hukumu ya Allah jalla jalalu ni moja, haitofautishi hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala baina ya bani Israila na asiyekuwa bani Israila. Sababu hawa wameadhibiwa kwa ajili ya maasi, waliadhibiwa kwa sababu ya ufisadi. Kwa hivyo ufisadi huo ukipatikana katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nao pia utaadhibiwa, na utaadhibiwa kwa kutumia chochote kile ambacho Allah anakitaka na kutumia mtu yoyote ambaye Allah anamtumia anayemtaka, kama ambavyo Bani Israila waliadhibiwa na makafiri katika ufisadi wa kwanza na wa pili. Hawakuadhibiwa na Waislamu biittifaq ulama ya tafsir, kwa itifaki ya wanazuoni wa tafsir kwamba waliadhibiwa fi alfasad alawwal wa thani bilkafara. Sasa hii ni kuonesha kwamba ummati Muhammad wanapewa tahadhari, message tunapewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuchunge, tusifanye maasi. Haya tuliyotaja yote ambayo amefanya Bani Israil wakalaaniwa, Bani Israil wamepata ghadhab, Bani Israila wamekuwa na hasira za Allah azza wa jalla, wakafanywa kadhaa wakafanywa kadhaa. Tuangalie ummati Muhammad nasi tunayafanya ama tuyafanye? Dhulma, fa bidhulmin min alladhina hadu, ummati Muhammad unafanya? Sadun an sabilillah, ummati Muhammad unafanya au la? Aklu riba, kula riba, ummati Muhammad unafanya au haufanyi? Aklu amwali nasi bil batil, kula mali ya watu kwa batil, ummati Muhammad unafanya au haufanyi? Au ni mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na Bani Israila peke yake ndio wakaadhibiwa? Sasa hapa kuna risala kubwa mno, tahadhari kubwa mno kwa ummati Muhammad, ummati Nabii sallallahu alayhi wasallam, bi alla taf'al ma fa'alathu Bani Israil alla tusibaha ma asabaha. Maana wasipochunga yale yaliyofika Bani Israil, kipi kitazuia kisiwafikie? Wasabab wahid wal illa wahida wal hukmu yaduru ma'a al illa. Ikiwa sababu imepatikana na ila imejulikana, hii ndio ila, kitu gani kinazuia hukumu ya Allah azza wa jalla isipite? Ndio maana anamaliza maneno yake Sheikh Saadi rahimahullah, waman nadhara ila tasliti al-kuffari ala al-muslimina wadh-dhalama, na yule atakayetizama kwa jicho la busara na jicho la mazingatio katika hali ya Waislamu, asema katika hali ya Waislamu namna ambavyo makafiri walivyowasaliti Waislamu, wadhalama pamoja na madhalimu, ataona ya kwamba anna dhalika min ajli dhunubihim, kwa sababu ya madhambi ambayo Waislamu wanayafanya, kwa sababu ya maasi ambayo Waislamu wanayafanya. Walau annahum aqamu kitab Allah, na lau kama Waislamu watasimamisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam, maneno bado yake, na watasimamisha sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli, kiuhakika, makkanahumullahu fil ardh, Allah tawapa tamkini katika ardhi, wa nasarahum ala a'daihim, na atawanusuru juu ya maadui zao. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa unaendelea kuyafanya baadhi au yote haya ambayo Mayahudi na Israeli wanayafanya, kipi ambacho kitawatofautisha Bani Israeli na Waislamu? Mal farq? Ni jina kwamba hawa ni Mayahudi na hawa ni Waislamu? La. Al-asma La ibra laha inda Allah azza wa jalla, majina hayana ibra kwa Allah. Allah anaangalia ahkam, Allah anaangalia a'mal. Na ushahidi wa maneno haya aliyosema Sheikh Saadi yako ndani ya Qur'an, Sura An-Nur aya 55. Yaqulu al-haqq jalla jalaluhu wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ahadi Allah azza wa jalla ametoa kuambia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, enyi ummati Muhammad, wale walioamini kati yenu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa haya aliyoyataja, waamilu salihat, na wakafanya mema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawapa khilafa katika ardhi, nyinyi ndio mtakuwa viongozi katika ardhi, wala yumakkinanna lakum dinakum alladhi irtada lakum, na atawapeni tamkini katika dini ya Uislamu, ndio itakuwa dini ya juu, ndio itakuwa dini ya izza, inatawala dini zingine zote za batil. Maana dini ya ukweli na haki ni dini ya Uislamu peke yake. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah atabadilisha hofu walionayo Waislamu, itabadilishwa itakuwa ni amani. Lakini sharti ni kwamba yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi peke yangu, wasinishirikishe. Haya masharti Waislamu wameyatekeleza. Waislamu wameamini haqqan, Waislamu amalu as-salihat. Hal Waislamu abadu Allah azza wa jalla bil ikhlas, abadu Allah azza wa jalla bighairi ishrakin bi shay'in au bighairi ishrakin billahi azza wa jalla? Je, Waislamu washamwabudu Allah azza wa jalla bila kumshirikisha chochote? Haya ni maswala ambayo jawabu yake tunayo sisi Waislamu, maana ni ahadi ameitoa Allah azza wa jalla juu ya masharti. Kwa hivyo kama masharti hayajapatikana, haya aliyoyataja Allah katika ahadi hawezi kuyatekeleza mpaka Waislamu watekeleze masharti. Amanu wa amilu salihat ya'budunani la yushrikuna bi shay'an. Ndio maana akasema Sheikh Saadi kwamba atakayeangalia hali za Waislamu ataona namna ambavyo kufar walivyowasaliti Waislamu, madhalim walivyowasaliti Waislamu ni kwa ajili min ajli dhunubihim, kwa sababu ya madhambi yao na maasi. Kwa hivyo ni mpaka Waislamu warudi kiuhakika, kiukweli ila kitabillah, wasimamishe kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sio huku Waislamu wanataka nusra, Waislamu wanataka Allah awasaidie, na mifumo yao ni mifumo ya kikafiri. Waislamu hatujamkubali Allah azza wa jalla kiukweli, hatujamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya maisha yetu kiukweli. Ni maneno tunayasema kwa madai. Nidhamu za Waislamu, nidhamu za riba, nidhamu za maasi, nidhamu za fasad. Hata hiyo nusra yenyewe ambayo Waislamu wanawataka Waislamu wenzao iwafikie huko waliko wanapopata dhulma, huko wanapodhulumiwa, lao Waislamu nusra hiyo na hiyo izza Waislamu wataitafuta kwa njia ambazo ndani kuna maasi, wataitafuta kwa njia ambazo ndani kuna ikhtilat, waume na wake wamechanganyika pamoja. Wanatafuta nusra kwa ndugu zao Waislamu wanaodhulumiwa. Wanawake lao watatoka bila ya hijab, watatoka bila ya sheria ya Kiislamu, watatoka hali ya sufur wa tabarruj, maasiya lillahi azza wa jalla. Kaifa yunsarun? Si nyinyi mnaotaka kuomba hiyo nusra, wale wale ambao wanaombewa ile nusra, ikiwa hawajasimamisha masharti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tahdhir, tahadhari kubwa. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'ani yake, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.